Ndugu zangu wa Sesenga, manufaa mtakayoyapata leseni hii ikianza kuendelezwa, ya kwanza, manufaa kiuchumi. Wananchi wa Sesenga, vijana, wakina mama na wakina baba, mtapata fursa na nafasi ya kwanza ya ajira kupitia mradi mkubwa ambao utakuja hapa Sesenga. Uchumi wa Sesenga utabadilika. Kwa wale mliotembelea maeneo ya kanda ya ziwa panapochimbwa dhahabu, mtaona mabadiliko makubwa ya kimiundombinu na uchumi wa wananchi katika eneo husika. Mradi huu ukianza kufanya kazi hapa, maisha ya Wanasesenga hayatakuwa haya ya leo, kwa sababu mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa, mahitaji yatakuwa makubwa na shughuli za uchumi zitakuwa nyingi sana. Vijana wa Sesenga, wakina baba wa Sesenga, wakina mama wa Sesenga, itakuwa ni fursa kubwa kwenu na fursa za ajira zitapatikana kwa kiwango kikubwa sana. Natoa maelekezo kwa Shirika la Madini la Taifa STAMICO, mnapowakabidhi leseni hii leo, hakikisheni mnaanza mapema shughuli za uendelezaji wa leseni hii. Kama ninyi wenyewe kutafuta wabia, muanze mapema. Wananchi hawa wasisubiri matunda ya kazi hii kwa muda mrefu. Tunatamani kuyaona haya yakitokea mapema zaidi.
Kama serikali ya mkoa na wilaya, tunakuhakikishia wawekezaji wote wanaowekeza kwenye madini na maeneo mengine, sisi tutawalinda kwa wivu mkubwa na kuhakikisha kama serikali tunawawekea mazingira wezeshi ili waendelee kuwekeza katika mkoa na wilaya yetu ya Morogoro. Morogoro oye! Morogoro oye! Kwa hiyo ndugu zetu wa STAMICO, karibuni. Ofisi zetu ndo ziwe ofisi zenu. Tushirikiane kwa changamoto zozote, kwa faida yoyote inayohusu wananchi wetu, tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Na kwa kazi kubwa unayofanya kwenye Wizara ya Madini, Mheshimiwa Waziri, tuna uhakika wananchi hawa wataenda kupata ajira nyingi katika maeneo yao, lakini watapata furaha kubwa, furaha ambayo itapelekea kumpa kura nyingi na za heshima Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumepiga hodi Morogoro rasmi na kiongozi wa Morema ndio tumekuja. Tumekuja kwa kishindo zaidi, lakini tunayo mengi ya kushirikiana na wewe ili kuona namna ya kukwamua wachimbaji wadogo wa Morogoro hapa, kuwapeleka mbele zaidi. Na niungane na Mheshimiwa Waziri, mradi huu kwa namna mlivyoupokea unakuja kutoa ponya ya kweli kwenye maeneo mbalimbali, zikiwemo ajira, zikiwemo fursa za biashara, lakini pia chanzo cha mapato kwenye serikali zetu kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Shirika la Madini la Taifa limejipanga, limeshakamilisha na andiko la mradi huu kwamba baada ya kukabidhiwa leseni hii, moja kwa moja timu itakuja hapa ili tuanze kazi ya kuendeleza.
Kwamba Morogoro tuna madini ya viwanda, ni mkoa ambao una madini mengi nafikiri kuliko mkoa wote wa Tanzania ukiondoa Dodoma. Hata kwenye chati ile mkoa wenye madini mengi ukiondoa Dodoma ni Morogoro. Kwa hiyo tunaomba Morogoro iwe na mkakati maalum kwa ajili ya madini tuliokuwa nayo, na nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri kwamba madini tuliokuwa nayo Morogoro, kama serikali mtatunga mkono, mtatuingizia nguvu katika Morogoro, pengine hata gharama za bwawa la Mwalimu Nyerere na gharama za SGR tukalipa Morogoro sisi peke yetu bila mikoa mingine.
Walioko katika mkoa wa Morogoro, especially kwenye masuala ya miundombinu, kwa maana ya kuwapelekea barabara, kuwapelekea maji, kuwapelekea umeme ili migodi yetu iweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri, tunafanya kazi vizuri kwa karibu kabisa na ofisi ya mkoa wa madini. Tumekuwa tukifanya na matokeo yapo na taarifa zetu za mafanikio kwenye maeneo hayo yapo.
Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe sana siku ya leo katika mkoa wetu, na tunatarajia huu mradi unaokuja kufanyika mkubwa kabisa hapa utaendelea kutengeneza ajira kubwa, lakini vile vile kwa pamoja na kama serikali ya mkoa tutaendelea kuendelea kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili hasa wachimbaji wetu.